Siku moja mimi nilisema kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya maumbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere, ili mimba inapotokea itokee double, yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mamu na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyo amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Baba ndio manesi wanasema sukuma, mama naye analia pale. Wote wanatoka na vitoto, wanaulizana kwenye korido, umeuonaje muziki? Mwenzake anasema kwa kweli, tuongeze wa pili. Wanaume najua wangesema wanatosha, wanatosha, wanatosha. Unajua saa nyingine hatuwaheshimu akina mama kwa sababu hatujawahi kuonja mziki wao. Mziki ni wa kwao peke yao. Wao ndio wanaoteseka, wao ndio wanapata tabu. Anabeba mimba miezi 9, we mwanaume upo tu. Na bahati mbaya akishajifungua mtoto sio wa kwake, wa huyu watchman.